Nimesimama hapa ni kwa moyo wenye kuvuja machozi ya maumivu makali sana yasiyokuwa na kipimo. Fredi, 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 ninamuita mara tatu. Ameyaishi maisha yake, ameacha alama itakayoishi vizazi hadi vizazi. Alikuwa ni kijana mwenye nidhamu ya hali ya juu, aliyeheshimu kazi na mipaka ya kazi. Kwenye kazi ulikuwa ukimuita mara moja tu, bila kujiuliza mara mbili mbili, bila kudai chochote, atakuja ndani ya wakati. Wakati wako Arusha wanatengeneza filamu yao ya kimkakati, nilipokea simu kutoka kwa Ignace Mkindi akiniambia Fredi anaumwa. Nilimwomba Ignace, naomba kuongea na Fredi. Akanambia atakapokuwa sawa nitazungumza naye. Nilizungumza naye, akaniambia nikirejea Dar es Salaam nitakuja madam kukusalimia, mimi niko vizuri, usihofu. Na hata alipokuja Dar es Salaam alikuja ofisini akanambia, Madam Sofia, unaniona niko salama, usihofu, niombeeni tu nitakuwa sawa. Lakini siku mbili kabla ya mauti kumkuta, nilimpigia simu Fredi, nikataka kumjulia hali, nikamuuliza Fredi, unaendeleaje mdogo wangu? Akanambia naendelea vizuri. Nikamwambia sasa unaonaje kama tutarekodi salamu uwaambie mashabiki zako unaendeleaje? Akasema sawa, njooni. Tukaenda tukafanya naye recording hiyo na kipindi kikaruka hewani siku ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi jioni mida ya saa 1:30 hivi napokea simu kutoka kwa kaka yangu William Mtitu akiniambia kwamba Fredi hatunaye tena. Hakika lilikuwa ni pigo kubwa sana, kwa sababu yale matumaini aliyotupa hayakuwepo tena, lakini yote hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. Sisi ni wa mavumbini na kwake tutarejea. Bwana ametwaa naye alitoa, Bwana naye ametwaa. Fredi alikuwa ni mtu aliyetengeneza brandi yake kutokana na ubora wa kazi alizozifanya, na kila husika aliyokuwa akicheza ilikuwa inamvaa kweli kweli. Kila pilot aliyokuwa akifanya, hata sisi kwetu Azam ilikuwa ikifika tulikuwa hatutoboi, lazima itapata nafasi kwa sababu umahiri wake ulikuwa ni mkubwa kweli kweli. Alikuwa ni producer aliyependwa na wazalishaji wengi, na wengi wao walitamani awe sehemu ya michezo yao, na ndio maana kila producer ama mwandaaji alitamani kufanya naye kazi. Hebu tuangalie miaka michache tu iliyopita ambayo Fredi alifanya kazi na sisi. Alifanya kazi na Vincent Kigosi, tumesikiliza wasifu hapa kupitia tamthilia ya Tandi. Alifanya kazi na Johari Blandina Chagula kupitia Lawama, JB kupitia Single Mama pamoja na Ripoti. Akafanya katika tamthilia ya Connection ya ndugu yangu Adam Kibaro. Kazi zote hizi zilionyeshwa kupitia chaneli ya Sinema Zetu. Lakini Fredi ametuacha vipi sinema zetu? Ametuacha tunalia, mioyo yetu inavuja damu, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa wahusika wakuu katika tamthilia yetu inayofanya vizuri sana, tamthilia ya Mzani wa Mapenzi. Alishiriki kama Dr. Maja. Tunashindwa, tunawaeleza nini mashabiki? Tunasema nini? Kwa sababu kila tukitafakari hili tukio lililotokea tunatamani ingekuwa ndoto, lakini kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Nampa pole mdogo wangu Dativa wa tamthilia ya Mzani wa Mapenzi, wasanii wa Mzani wa Mapenzi pamoja na crew yake ambao bado wanaendelea na uzalishaji wa tamthilia hii. Na kivaa kiatu chenu mtakapokuwa seti mnaendelea na uzalishaji, sijui mtaweza vipi bila Fredy Kiluswa. Tumwombee apumzike kwa amani. Fredy Kiluswa ameacha pengo ambalo halitazibika hata kidogo. Jana wakati niko msibani, kwa dakika chache sana nilifanikiwa kuongea na mtoto wake Kenzo. Nilimuuliza, Kenzo, unatamani ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Akanambia anataka kuwa kama baba. Producers Johari, JB, Duma na wengine wengi ambao nawaona hapa. Freddy ameondoka, lakini kuna mbeba maono yuko pembeni yetu hapa. Anataka kuendeleza pale ambapo baba yake aliishia. Tunamtaka Kenzo kwenye tasnia yetu ya filamu. Tunataka tuendelee kumuona Freddy Kiluswa kupitia Kenzo. Mwenyezi Mungu amemchukua Freddy, lakini ametuachia Kenzo. Baada ya kusema haya, naomba kutoa pole sana kwa baba na mama Freddy, mke wa Freddy pamoja na watoto, wasanii wote, waandaaji, madirectors, mashabiki zake, lakini pole pia na kwetu kwa sababu tumepoteza kiungo muhimu, kiungo mkabaji. Bwana alitoa naye ametoa, jina lake lihimidiwe. Asante.
Naanza na Mungu,